Mama yako ni tamaa alikuwa nayo, sawa sawa, na hii tamaa haikuwa yeye peke
Mm.
Mbona huyu?
yake. Hii tamaa ni yeye na dada yake, sawa sawa. Ako na dada yake ambaye hajaolewa, na hiyo tabia akasambazia mama yako.
Mwenye ni anti yangu.
Ndio hiyo sasa. Nikisema hivyo na I'm very sure unamjua.
Mm.
Na wakati hata alikuzaa wewe, sawa sawa, wakati alikuzaa hakufurahia, ndio maana hata akakutupa.
Nimemuona.
Si ati hata huyu mzee anapenda huyu msichana ama huyu msichana anapenda. Huyu mzee kuna mahali alienda, huyu mwanamke kuna mahali alienda, alipeleka picha ya huyu mwanaume.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana hata wakati aliona huyu msichana
Mm.
Yule
anafanya tu mambo tu, unaona.
Mm.
daktari kidogo, yule ndiye alichukua picha
Yes.
Mm.
Huyu mwanamke
yangu.
Mm.
aliyekuwa bibi yako huyu.
So what do you mean hunipendi? Hizo ni gani tena?
Hello guys, mazwala kama msafiri guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. Unajua guys, mambo ni mingi manze, na hii familia iko na mambo mingi sana. Unajua finally sasa tumeleta daktari hapa hivi. Juu Jimmy alikuwa amesema tulete daktari, ndio unajua vitu zingine daktari atatuambia, alafu atatuweka wazi. Kama kuna pia hizo vitu zingine zilichukuliwa zako, unajua utaongea na daktari alafu tuone wenye mambo itakuwa, si ndio?
Yeah.
Daktari uko aje?
Yes, niko salama.
Uko salama kabisa?
Nimeshukuru sana umeniita.
Mhm.
Nikaamua kutafuta wakati nione nifike, at least nifike.
Mm.
Yes.
Yeah, so umefanya vizuri umekuja. So hapa kuna mambo mingi inaendelea na unaona tuko hapa hivi wote najua unawajua. Yeah, so nataka kwanza sana sana huyu ndiye anataka kuambia shida yako, alafu ndio tuweze kuendelea from there.
So daktari, nimeshukuru sana kwa wewe kufika hapa.
Yes.
Nimekuwa na mashida mingi sana. And wewe kufika hapa nimeona wewe ndio mtu mwenye unaweza tatua hizi shida zote. Kwa sababu hii familia ni kama itabaki itaisha vibaya sana. Na already inaisha vibaya.
Ndio.
Na wewe ndio unaweza tatua shida yangu na mi nataka mali zangu. So nimesikia wewe pia unasaidia watu sana huku nje. Na wewe ni mtu wa Mungu sana na wewe ni mtu wa kuaminika sana.
Ndio. Hata kando na kutafuta mali, kurudisha mali yako, naona pia utahitaji usaidizi kwa sababu vitu ambazo zimetendeka kwa hii familia haiwezi simama. Usaidizi utahitaji usaidizi mingi, si kurudisha mali peke yake.
Ndio maana nataka usaidizi sasa.
Okay. So umesema ndio unaitwa nani?
Naitwa Jimmy.
Oh, Jimmy. Okay. Sawa sawa. Naona umesumbukana kabisa.
Sana sana.
Unaoa dada yako.
Naweza sema hivyo lakini ni huyu. Yeye ndo amefanya hizi mambo zote. Sasa mimi nataka usaidizi tu.
Habari ya mzee?
Salama daktari.
Yes.
Salama daktari.
Uko salama kabisa?
Niko salama kabisa.
Huyu ni nani?
Huyu ni mke wangu.
Oh, mke wako mnapendana kabisa?
Kabisa.
Sawa sawa. Habari ya mtoto yangu?
Si mbaya.
Uko salama?
Kabisa, wewe ni nani?
Mimi ni daktari kama vile umesikia nikikuwa nikiitwa hapa, mimi ndio daktari. Huyo ni mama yako. Habari ya wewe?
Mzuri. Na sikuogopi. Kwani umejileta hapa sasa ndo unajifanya hapa kwamba wewe ndo unajua kila kitu? Mimi siogopeshi na daktari.
Nini unajifanya? Unajifanya mkali mbona? Si utulie.
Sawa sawa, utanipea.
Sasa ulikuwa umemleta afanye?
Atatue hizi shida zote zenye zinaendelea.
Hakuna vile naweza nikaogopa daktari. Unaniona nakaa kuogopa daktari?
Na kama muogopi, mbona unasema mbona unasema umuogopi?
Umemleta kufanya nini hapa? Umemleta wa nini? Umeleta kushtua nani?
Asaidie hizi shida zote.
Wacha tuzungumze, wacha tuzungumze,
Kuna shida gani hapa?
Mm.
wacha tuzungumze.
Mm.
Umesema anaitwa Mama Jimmy, huyu ndio mama ya Jimmy.
Mm.
Mama ya Jimmy, habari ya wewe?
Si mbaya.
Sasa mimi ni daktari na kuna mambo nimekuja tuongee kama watu wakubwa.
Ni lazima ulikuwa uniambie.
Sawa sawa. Na nilikuwa naomba wakati nitakuwa naongea, tafadhali unanipea muda wangu kidogo naongea, kwa sababu pia mimi nitapea mtu muda.
Mm. Mm.
Tutakuwa tuna sawa sawa. Nikiongea unaniheshimu, pia ukiongea na kuheshimu.
Mm. Mm.
Alafu mwisho wa siku tupate suluhisho, kwa sababu suluhisho ndo tumekuja.
Usalimie na huyu ako hapa nyuma. Usikie nini?
Ndio habari ya mtoto yangu.
Si mzuri sana.
Uko salama?
Si mzuri sana, si uko salama. Sasa wewe ndo nani?
Mimi ni daktari.
Unafaa kuwa unafanya nini hapa?
Kuna mambo mengi sana ambayo inafaa msaidiwe. Na nikianza na wewe na wengine hapa na kila mtu hapa.
Mimi sihitaji usaidizi. I don't need your help.
Unasaidiwa, wewe unafaa kusaidiwa kwa sababu pale unaelekea ni mbaya.
Anasaidiwa nini? Ni mgonjwa.
Ndio maana huyu daktari ako hapa.
Umesikia tunaumwa? Unasikia tuko wagonjwa hapa?
Nitafika hapo, hamna tatizo. Sasa mtoto wangu Jimmy,
Yeah.
si lazima uniambie kila kitu. Wakati nafika hapa nakuanga nimeshamulika kila kitu.
Ni sawa.
Darubini yangu inanionyesha kwamba sio mali tu, hata kuna laana mingi na kuna kufungwa mingi ambayo iko kwa hii familia ambayo imekuzunguka na usikuwe na wasiwasi.
Yeah, daktari.
Mimi ukitaka kuuliza, uliza mtoto wangu hapa. Mahali huwa nakanyaga kuna baraka, na mahali huwa nakanyaga kama kuna mambo yote ambayo imeharibika suluhisho inapatikana.
Naam.
Sawa sawa.
Naam.
Na wakati nimefika hapa najua kuna mambo mengi sana kwa akili. Saizi unafikiria mambo mengi, hata unatamani uende kwa barabara ugongwe na gari usahaulike kabisa.
Naam.
Lakini nasema hiyo mawazo iishe kabisa, kwa sababu wakati nimefika hapa kuna mwangazo unaenda kuona. Sawa sawa.
Mm.
Na kitu cha maana vile mko hapa, wakati napiga darubini naona hii ni familia moja, na kuna vitu mingi ambazo zimetendeka ambayo si mambo mazuri, ambayo imeanza na huyu mama yako.
Asante sana. Naam.
Sawa sawa.
Mimi usinitaje kwa hiyo maneno yako.
Angalau ni tamaa, unajua tamaa ndio chanzo cha kila kitu.
Naam.
Hata wakati Yesu alisulubisha ni tamaa ndiyo ilifanya akasulubisha. Tamaa ndiyo ilifanya. Na hiyo tamaa, hiyo pembe ya tamaa tutakata kama bado tutashikana mkono.
Hata sahihi kata.
Ona huyu.
Daktari fanya
Na bora kama utatembea na vile nakuelekeza. Sawa sawa.
Unajua daktari mtu amesaidia watu wengi sana, so usikuwe na shaka. Hata ukiwa mbali anakusaidia tu.
So niko hapa. Mzee, habari ya wewe?
Yeah. Salama sana.
Umesema huyu ni bibi yako.
Huyu ni bibi yangu, nampenda sana. Tumefanya mambo mengi sana. Na natumai tutaenda mbali.
Ashawahi kuosha manguo zako?
Eh?
Ashawahi kuosha nguo zako?
Bado.
Hajakuosha nguo. Ashawahi kuintroduce mahali popote kama bwana?
Bado.
Lakini wewe unajua ni bibi yako. Wewe unaona hiyo ni sawa kweli?
Kama hapo hata nachanganyikiwa kidogo daktari.
usichanganyikiwe, jibu tu daktari vizuri, usaidiwe we kwanza usaidiwe.
Kuna mambo mengi sana hii familia ambayo naenda kukusaidia.
Kweli daktari.
Na wakati napiga darubini wewe na kijana yako mmefungwa. Sawa sawa.
Mbona huoshei mzae nguo?
Mmefungwa.
Juu wewe ni bibi yake.
Kwani ameniandika kazi? Kwani ameniandika kazi? Alikuwa anataka bibi ama mama fua?
Acha kuongea hivyo mbele ya daktari.
Waulize.
Acha kuongea hivyo mbele ya daktari.
Ah, no. Kwa nini sisi tulikuwa na agreement tukioana? Kwa nini sasa daktari anaingilia marriage yetu? Na ni daktari yako na karatasi gani ya kuwa daktari?
Anaingilia marriage kusaidia.
Naona
Anaingilia marriage kusaidia.
Daktari, kama unasaidia, unaweza saidia mdomo yake kwanza itibiwe. Anaongea sana.
Mtoto wangu, sasa nilikuwa naomba mnipee muda. Kuna mambo ambayo nataka kueleze. Alafu baada ya hapo nitapea kila mtu sheria ama kila mtu nitampea procedure cha vile mambo inaenda.
Sawa.
Kijana yangu Jimmy,
Naam, daktari.
wakati mama yako wakati napiga darubini, mama yako ni tamaa alikuwa nayo. Sawa sawa. Na hii tamaa haikuwa yeye peke yake.
Ona huyu.
Hii tamaa ni yeye na dada yake. Sawa sawa. Kuna dada yake ambaye hajaolewa na hiyo tabia akasambazia mama yako.
Mwenye ni anti yangu.
Ndio hiyo sasa. Nikisema hivyo na I'm very sure unamjua. Na wakati hata alikuzaa wewe, sawa sawa, wakati alikuzaa hakufurahia, ndio maana hata akakutupa.
Nimemuona.
Alikulea kweli? Mama yako amekulea?
Haku. Hapana.
Ndio maana akakutupa. Sawa sawa. Na hata ilikuwa na bahati ilifuata akutupe kama ni kwa choo ama kwa barabara uende kwa chokora, lakini kwa bahati mzuri Mungu alikuwa na wewe na ukaisha kwa orphanage na ukalelewa vizuri. Sasa wakati tamaa ikaanza kuingia, yeye na dada yake akashikana, akapata mtoto msichana tena na kutumia mwanaume mwingine. Sawa sawa. Wakati sasa mambo imeenda kidogo kidogo, akasikia umeanza kupata kitu, umepanda ndege. Sasa hapo ndio mahali sasa akaanza kufanya calculation yeye na dada yake. Na mtu ambaye alikuwa anamsaidia ni huyo dada yake, ndiye alikuwa anamsaidia kufanya hizi mipango zote. Ndio maana
Sister ya mama Jimmy.
Anti yake ambaye ni dada ya Mama Jimmy. Ndio watu ambao wameharibu hii familia.
Anajuaje? Yeye anajuaje?
Wewe unajua.
Anajuaje uko na sisi?
Wewe anajua.
Nataka nikuelezee Mama Jimmy, tafadhali nitakupea wakati, nataka nielezee. Mahali utaona ni uongo utasema. Mahali utasema ni ukweli utasema. Na baada hapo nitakupea muda pia ujieleze.
Hakuna kitu.
Sawa sawa.
Daktari, zote ni uongo.
Atasema anajuaje? Anajuaje uko na sister? Anajuaje uko na sister?
Utatulia tu nikueleze. Alafu baada hapo nitapeana mambo yangu.
Mama ndo anaongea mingi hapa.
Nitapeana mambo yangu vile inaenda. Sasa hii mambo watu ambao wameharibu familia ni yeye na dada yake. Na ndio wakati paka aliona mzee pia ambaye alimwacha kwa sababu ni mfukara pia ameanza kupata kitu, ndiye akatuma mtoto wake msichana mwingine ambaye ni huyu. Sawa sawa.
Nilikuwa sina mali lakini saa hizi niko na mali. Lakini hapo unasema ukweli kwa sababu wakati nilifilisika ndio ugomvi iliingia kwa boma na tukatengana.
Na wacha nikwambie kijana, si ati hata huyu mzee anapenda huyu msichana ama huyu msichana anapenda. Huyu mzee kuna mahali alienda, huyu mwanamke kuna mahali alienda. Alipeleka picha ya huyu mwanaume. Ndio maana hata wakati aliona huyu msichana anafanya tu vambo tu, unaona?
yule
Yes.
Yule ndiye alichukua picha
Huyu mwanamke aliyekuwa bibi yako huyu.
So what do you mean hunipendi? Hizo ni gani tena?
Kwa sababu angekuwa mzee wa anatumia akili, angeoa msichana mdogo kama wewe.
Umesema ukweli. Wewe nyamaza, wewe nyamaza. Atumie akili aje tena? Si wewe ndio ulimpeleka, wewe ndio ulimpeleka.
Akili.
Si wewe ndio ulimpeleka na ukampeleka picha zake, sijui picha yake
Wewe ndio ulinisindikiza.
Si unasikia daktari anasema ni ukweli ama uongo?
Ni uongo.
Sawa, tulia basi kama ni uongo.
Mtoto yangu Mama Jimmy, mali umejua mambo inaenda na umejua vile mambo, sitaki kuelezea kila kitu kwa sababu mwenyewe unajua chenye kinatendeka na unajua chenye kinaendelea. Chenye mimi nilikuwa nataka, kuna watu ambao wamedhulumiwa hapa, tukianza na kijana yako ambaye pia ni kama kijana yangu wamedhulumiwa.
Niko na swali.
Ndio.
Huyu mwenye kuongea kuliko kila mtu ni yeye amedhulumiwa. Huyu mwenye kurushanisha baba yake ni yeye amedhulumiwa. Huyu mwenye kurushia maneno mamake ni yeye amedhulumiwa. Huyo mwenye kutopea heshima bibi ya babake ni yeye amedhulumiwa.
Wewe si mamangu. Wewe ujielewi wewe.
Huyo ndo amedhulumiwa.
Wewe ujielewi.
Wewe ndo umedhulumiwa.
Mtoto yangu nitakujibu lakini nitakujibu baadaye.
Unajua daktari anaongea ukweli. Hivyo vyote daktari anasema ndio hata nimenyamaza kwa sababu naona anaongea ukweli. Hivyo vyenye daktari unasema ndio imenifanyikia mimi.
Wewe na wewe mbaba, kama unaamini daktari sana itabidi umeenda kuoa huyu daktari.
Anaongea ukweli.
Utaenda uoe daktari.
Nikuulize mzee.
Nilikuuliza ukweli daktari anaongea ndio sasa
Anaongea ukweli gani?
Nikuulize mzee. Uko na gari?
Niko na gari.
Hiyo gari umeandika na jina ya nani?
Ya mke wangu.
Ya mke wako. Kuna nyumba yote ambayo inajengwa mahali?
Iko.
Nani ana control hiyo mambo na mjengo?
Mke wangu.
Mke wako ndiye ana control. Sasa mtoto wangu nikifika hapo niseme
Bado unamuita mke wako.
Umeona chenye kinaendelea?
Hivyo aje?
Unaona ni anachukua mali yako bado.
Achukua mali yako, unaona daktari amekuja hapa kukusaidia.
Bibi, sitaki kusema kila kitu. Hizo nikisema niseme kila kitu, tutakaa hapa masaa 5.
Daktari,
Tusaidie tu. Daktari wewe tusaidie, tusaidie. Nataka kujua kila kitu, nataka kujua solutions hapa, nataka na mimi mali yangu pia nataka. Na nataka hizi lawama zote.
Nitasaidika aje?
Acha aongee kwanza na huyu.
Ni usaidizi gani sijakupea?
Nyamaza.
Daktari, nitasaidika aje?
Acha kuwa mkali.
Mtoto wangu.
Mimi sikui mkali. Wewe ndio uko na hizi. Daktari, nataka usaidizi, ni usaidizi gani
Utulie, acha kuwa mkali. Hata daktari akiwa bado
Patrick, unataka usaidiwe nini?
Vile mali hiyo mali inaweza
Daktari ameguzia mali huu kidogo, sasa anakuja kwa Jimmy kidogo aguzia hapo.
Sasa Mama Jimmy, narudi kwako.
Usirudi. Kaa huko.
Niko hapo kwako.
Nyamaza.
Na unajua kila kitu ambacho kinaendelea. Ulitumia msichana wako kuja kunyang'anya huu mali. Sawa sawa. Kuna mali mingi sana amekuwa anajifanya na invest na yeye. Unamdirect, unampea command achukue hizo pesa ambazo amepewa ama hizo business ambazo amefunguliwa zikuje kwako. Si ukweli?
Msichana wangu mgani ulikuwa?
Ni ukweli?
Si kitu yote ni ukweli.
Ni ukweli kuna pesa ulikuwa unapea mamako?
Ona kajinga haka pia.
Huyu, nilikuwa nampea pesa nyingi sana.
Ona huyu mjinga.
Za hiyo biashara yenyewe amefungua.
Hizo ni pesa zangu.
Si yeye ndio ako kwa accounts.
Sawa.
Na mali yangu daktari itafanyika aje?
Aya basi. Na wewe
Mali yangu irudi kutoka huko?
Narudi kwako,
nikuulize,
Tulia tu mzae.
narudi kwako, narudi kwako.
kwani umebebewa akili?
Jameni, muulize.
Kama basi venye anasema ati kuna mtu amefungwa, kama kuna mtu amefungwa hapa ni yeye.
Nani amefungwa?
Kwani yeye kama anasema ati oh, sijui mama aliniambia nifanye hivi, nikapewa pesa nikapeana huku, oh sijui nilifanya nini. Excuse me, don't you have a head of your, unafuata kila kitu yenye unaambiwa.
Jameni.
Daktari, tibu huyo.
Yaani uko na opinions nyingi.
Tibu huyo wa kwanza.
Mtoto yangu nilikuwa naomba,
Mgonjwa ndio huyu.
Tulia.
mtoto yangu nilikuwa naomba, nakuja step by step
Usiniite mtoto wako, mimi si mtoto wako.
Wewe nyamaza, usielewi ndio maana unajaribu
na nitakufikia.
Msa anafaa kupigwa kofi.
kusaidiwa hapa.
Wewe mdomo mingi.
Iko hapa mtoto yangu, mambo yako pia iko hapa tu, nitakushughulikia pia wewe, sawa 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 sawa, mtoto yangu.
So daktari kisha kuangukia hapo mimi.
So narudi kwako Jimmy.
Oh, kumbe si kwangu. Wewe daktari ungenijua.
Endelea daktari.
Sasa zile mali ambazo ulikuwa biashara zote ambazo ulikuwa unafungulia, ambaye ulikuwa unadhani ni bibi yako, ambaye sasa amegeuka kuwa dada yako, zilikuwa sasa sasa zinakontroliwa na mama yako.
Hey, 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 hey.
Sawa sawa. Hata hizo karatasi zote mama yako ndiye ako nayo na amebadilisha kila kitu. Sawa sawa. Mahali pesa zinaenda, yeye ndiye ana control kila kitu. Na hiyo tu ndiyo ilikuwa nia yake, kwa sababu ambazo wakati nimeanza nimesema ni tamaa ambazo zimekuwa zimkimu, hizo ndio zilikuwa zinamuelekeza. Tamaa ndio darubini yake.
Hiyo ni kitu mbaya. So daktari, na hiyo pesa, huyu mama kuna vitu amefanyia hiyo pesa.
Kuna vitu mingi sana na ambayo zitarudi. Mama Jimmy,
Usiniite.
kuna Uber ambazo umenunua kutumia pesa za kijana. Ni ukweli ama uongo?
Uber. Daktari unasema Uber.
Ulifikiria nimelalisha akili kama babako ama wewe?
Mbona hiyo sijui?
Ngoja kwanza, Uber.
Daktari, na mali yangu yenye iko huko itarudi aje?
Dakika moja tu, narudi kwako, narudi kwako, narudi kwako, narudi
Hapana, ngoja kwanza.
Ikuje kwangu.
kwako.
Waacha mambo na mali zako. We kama we mwenyewe umechanganyikiwa bado naita huyu bibi yako.
Ulifikiria mimi ni mwanamke? Ulifikiria mimi ni mwanamke mjinga?
Tulia maadhe.
Inaweza rudi kwangu.
Tulia tu kwanza elezee.
We bado naita huyu bibi yako alafu unasema ati mambo na mali zako.
Ndio maana niko hapa, ndio maana niko hapa.
Daktari,
Hawanaga network.
Mama Jimmy, Mama Jimmy,
umesema Uber.
Tulia tu kwanza bro.
Mama Jimmy,
Ndio baba Jimmy.
kuna nyumba ambayo unajenga. Ni ukweli ama uongo?
Sijui.
Kuna nyumba mamako anajenga?
Mi hata sijui. Iko.
Sijui. Wewe mda.
Ashasema yeye.
Amesema yeye.
Endelea daktari.
Kuna nyumba ambayo amejenga, inaendelea kujengwa.
Mimi nimesema yeye.
Kuna ploti mbili mahali ambazo ameinua tuna hizi pesa za huyu kijana
Hey.
Ona huyu.
kupitia huyu mtoto yake.
Ona huyu.
We.
Sawa sawa.
Na hizo ni mali zangu daktari.
So ploti zimebaiwa na pesa
Hizo pesa zote ni zangu.
Wewe nyamaza.
zako, hatujui bado amefanyiwa
Sasa wewe na wewe.
Mali yako aje?
nini.
Wewe usitulie.
Eti umesema huyu anaitwa Yohana Mbatizaji ama daktari?
Hizi vitu zote ni za ukweli.
Mm.
Mtoto wangu, upande wa mzee pesa
Ni wewe ndio una.
Tulia maadhi.
ambazo zimechukuliwa,
Ulikuwa unafikiri mimi ni mwanamke mjinga.
Za mzee zimefanya nini? Maadhi tulia.
kuna nyumba ambayo inajengwa na hii nyumba iko kwa plot, na hata plot si haiko kwa jina yake,
Guy, daktari, haiko kwa jina yangu.
na haiko kwa jina yako, na pia mwenye anasimamia project sio mzee. Sasa inamaanisha nani mjinga hapo? Inamaanisha sasa mtoto ndiye
Si wajinga na kwa gani huyo? Kwa na network huyu mzee.
sasa mzee wangu,
So
Nitasaidika aje?
ndio maana niko hapa, ndio maana niko hapa, ndio maana niko hapa,
Unasaidika nini? Wewe unapelekwa hosi. Wewe ni mgonjwa.
Maadhi tulie.
ndio maana niko hapa.
So pesa ya Jimmy, mama ulikuwa unapea mama yako unasikia kuna maploti amenunua, kuna manyumba pia mauba.
Atanifanya.
Na hizo vitu nani anasimamia daktari?
Kuna mtu ambaye anaitwa ni dada yake, ndio mwenye nikwambia, yeye ndiye alimsambazia mambo ya tamaa, na yeye ndiye amekuwa akiconnect na yeye. Dada ya mama Jimmy ndio wanafanya na hiyo biashara, hata yeye ndiye ana control hizo vitu zote, yeye ndiye anasimamia mambo yote, kwa sababu yeye hana muda wa kusimamia.
Huyo dada ni mwenye amelea huyu.
Ndio huyo sasa.
Acha nikwambie Yohana Mbatizaji, wewe daktari, hakuna kitu utanifanyia.
Yeah.
Na naweza nikaondoka hapa niende. Ulikuwa unafikiria mimi ni mwanamke mjinga? Ziko wapi mali zako zenye ulikuwa unajigamba nazo Patrick?
Mtoto yangu,
Tulia.
Mimi usiniite mtoto wako.
Asikuite.
hiyo dada ya mama yako mwenye ambaye amekulea,
Umjui, amuhusu, amuhusu.
Acha kumuita dada ya mamako kila wakati. Ni mamangu mlezi, mlezi.
mama yako mdogo, si ndio?
Mlezi mwenye amenilea.
Sasa huyo ndio master plan wa kila kitu. Ndio. Sasa nishaongea kila kitu.
Na mbona daktari, mbona huyu anazaa watoto alafu hataki wajuane? Anapeleka kila mtu mahali analea mmoja mmoja.
Sasa unajua yeye kutoka mwanzo nimekwambia ya kwanza hakuwa anapenda watoto.
Kwani hujachoka? Saidia nini?
Na hata wanakuambia wakati alipata kijana hakutaka sana, ndio maana akampeleka mahali alimpeleka. Na wakati alianza kupata wasichana, sasa anaona hiyo ni kama Kama kiteka uchumi.
Mm.
Na unajua sasa
Hujasikitika Patrick.
Mm.
wakijuana wataharibu.
Mm.
Wakijuana wataharibu, ndio maana kila mtu anampeleka alele huko, mwingine alele huko, mwingine hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Ndio maisha yaendelee, alafu sasa mpate muda wa kufanya hizo anasa zao na kulala na wanaume.
Ulikuwepo wewe mwenye unajifanya daktari, ulikuwepo?
Eh? Mm?
Ulikuwepo?
Daktari, nitasaidika.
Sasa ni wewe unataka usaidizi ya nini?
Sasa tafadhali, nilikuwa nataka nikupe
Mali yangu.
Mali yako gani?
mwelekeo.
Mka bro sikia.
Kutafadhali, tafadhali.
Mm.
Kuna mahali nakimbia.
Mm.
Ningetamani tumalize mambo yote saa hii, lakini kuna mahali nakimbia, kuna watu
Mm.
Daktari, maliza tu hizi mambo hapa sasa hii.
Unakimbia nini? Si upae?
wanahitaji.
Tafadhali, maliza tu hizi mambo hapa sasa hii.
Si umesikia kuna mpaka sister ya mama yako, so lazima hao watu watajileta.
Hey.
Mm?
Kuna mahali nakimbia
Mm.
Acha hivi venye anasema anakimbia, si upae.
na napenda kupeleka kitu step by step.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Hakuna kitu utanifanyia daktari.
Na
Tulia please.
nataka nipeane hivi direction. Mama Jimmy,
Mm.
kuna pesa ambazo ziko kwa bank
Mm.
Ni zako.
ambazo bado hazijafanya project.
Ni zako.
Mm.
Sitaki nimwambie alete sahi kwa sababu pia muda wangu imekimbia kidogo, hata ndio maana nilikupigia simu nilikwambia napitia tu, lakini nitakuja nitajipanga vizuri.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Sasa nataka tukipatana hizo pesa zikue.
Mm. Mhm.
Sawa sawa.
Daktari, pesa ni za nani?
Hizo ndio napeana direction kwa yeye.
Mm.
Naanza na yeye kwanza.
Mm.
Hizo pesa ambazo ziko kwa bank ambazo
Unaanza na nani?
Mm.
hazijafanya kwanza project, hizo ndio naanza.
Ni za nani? Ni zako hizo.
Hizo ndio naanza. Naanza na yeye kwanza.
Zako aje?
Kwako narudi. Sawa sawa.
So hizo pesa ni
Ona Patrick, ni
Ni za nani?
za Jimmy.
zako.
Zaanza na Jimmy kwanza.
Ni zangu.
Naanza
Patrick, huna pesa
Sikiza,
na Jimmy.
wewe.
sikiza, mzae umesikia? Hizo pesa ni za Jimmy zenye ziko kwa account kwanza.
Na unajua nasema specific cooperative.
Mm. Mm. Cooperative Bank.
Ni pesa ngapi?
Cooperative.
Mm.
Sitaki kusema saa hii, mwenyewe anajua.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Alafu nikitoka hapa naenda kufanya kazi.
Mm.
Kila mtu ambaye amehusika kwa hii mambo lazima ajitokeze hapa, kwa sababu ndio ifike hapo lazima kuna watu ambao lazima wapatikane.
Mm. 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 Mm.
Tukianza na anti yake.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Hakuna kitu naogopa daktari.
Jimmy, anti yako lazima akuwe hapa, ndio mambo yote sasa ifunguke.
Mm. Mm.
Si hapo nimemaliza yangu.
Sawa daktari. Unasemaje?
Daktari,
Yes.
Mm.
mtu anaweza kufanya kazi kubwa alafu ikuwe ya bure.
Sasa wewe unataka
Ni kazi gani umefanya ikakuwa ya
Usikuwe na wewe.
Na
bure?
Hebu muulize huyu mzee,
kutafuta mali na bado sijapata suluhu.
mzee utasaidika tu, usijali.
Umeona huyu mzee
Oh, nitasaidika.
Utapata kila kitu yako pia.
Sawa sawa.
ana akili,
Kama nitasaidika ni vizuri.
Huyu
aliwahi pata
Sasa nataka
asiporudisha hivyo atatuambia mali zinaenda.
Sawa sawa.
nikupatie uonyo. Tafadhali tukitoka hapa,
unapotea ni yangu ukaa kwa hii mkutano.
huyu msichana asikanyage kwako.
Na hii yote nao wajinga.
Kwa nini nisikanyange kwangu? Huko ni kwangu.
Tafadhali nakuomba. Sasa ukivunja hiyo tutaongea baadaye, lakini tafadhali nishikie hiyo.
Nitakosa wife na nikose mali bado sijapata.
Wewe unamuita wife na huyu ni mtoto wako.
Si mimi ni bibi yake.
Bibi yake kama nani?
Wewe ni mtoto wake, ulimzaa.
Bibi yake.
Wewe ndio ulimzalia.
Daktari, hebu ambie mzee, hebu mweleze vizuri. Ni kama haelewi kenye inafanyika hapa na huyu.
Angel ni bwanako.
Tafadhali kama unataka kusaidika.
Unasaidika, unataka kusaidia. Ni usaidizi gani unataka?
Wewe nyamaza usikie daktari.
Ni shida gani uko
Wewe
Tulia, tulia bro.
nayo?
muache.
Madhe tulia.
Nimeshika mali yangu yote ni kama sitaipata.
Ona uko na mali gani?
Nani amekukataza?
Una mali gani Patrick?
Nani amekukataza?
Si umtumie basi hiyo pesa yenye iko kwa akaunti ya huyo anti yako. Mwambie amrudishie pesa yake.
Ni pesa gani yake amechukua?
Pesa gani?
Hakuna pesa amechukua.
Hakuna pesa yake amechukua. Mimi ndo na manage kila kitu. Kuna kitu umewahi itisha ukakosa?
Sasa
Hapana. Mimi nikipea mamangu pesa ama anti yangu pesa, kuna shida gani? Hii ni union, hii ni marriage. Si eti kuna mtu ameibia mwingine pesa.
So daktari
Umeibiwa.
Yes.
Umeibiwa Patrick.
wape
Na chenye changu ni chake, chake ni changu.
daktari
Daktari, mweleze, hebu mweleze huyu mzee huyu ni nani wake. Ni kama mzee haelewi.
ameelezewa atasaidika tu.
Mzee, nimekuelezea kwamba huyu ametumwa kwako kukurudisha mahali ambapo ulikuwa
Ametumwa na nani?
Mm.
Achana na hiyo utaku ya huyu daktari.
wakati bibi yako alikuacha. Sawa sawa.
Mm.
Unamkumbuka mahali ulikuwa, mahali labda hata sapa unge afford.
Mm.
Umekumbuka?
Daktari,
Mm.
kumbuka.
Naongea naye, umekumbuka? Sasa huyu ametumwa kukurudisha pale.
Angel, nitoe huyo daktari hapo.
Amekuja kunyonya kila kitu.
niguze ya mikono yangu.
Hizo kuku zote, hizo mifuko zote zitapotea na hata utajua.
Atakuambukiza.
Okay.
Kuna ng'ombe umeuza kusapoti biashara ya huyu. Umeuza ng'ombe.
Nimeuza ni hata si moja ama mbili.
Ni biashara yangu ama ni biashara yetu?
Sasa unaona mahali unaelekea.
Naagamia daktari.
Umeona mahali unaelekea.
Basi nilikwambia kuna mahali
Naagamia.
Mimi nimemaliza yangu.
utaenda Patrick.
Sasa tafadhali
Sasa unaanza kufungua akili.
Mm.
tukipatana, nimewapea kuna mahali nakimbia.
Mm. Siku moja. Mm.
Ndio maana nimekwambia kuna watu wanahitaji usaidizi, kuna wanajua sipendi kuvunja agano. Kuna agano ambalo nilikuwa nimeweka mahali, nataka nifike, alafu tutaongea zaidi kwa simu, nikupe muda siku ambayo tutapatana,
Mm. Mm.
Toka.
wakuja hapa wote. Sawa sawa.
So unajua uzuri wa daktari anakupeanga warning kwanza. So umepewa warning. Uende ufanye hizo vitu zote, kama utarudisha urudishie huyu. Pia kama uko na za huyu mrudishie.
Nani arudi?
Pia wewe waambie anti yako.
Mimi siogopi daktari.
So kama mtasikia nyinyi msikuje kuniblame.
Mimi siogopi daktari.
Siogopi daktari.
Pesa ambayo kwa cooperative sitaki kuambia ni ngapi.
Sasa tunamwambia
Nilikuona.
Sitaki kuambia ni ngapi, tafadhali.
unaniwarn nini? Unaniwarn nini?
Nani anamuogopa?
Sasa juu daktari amesema, so juu daktari amesema, daktari nini?
Nilikuona. Umesikia amesema ukivunja, ukivunja.
Nikivunja nafanyika nini?
Haya, haya.
Nikivunja nafanyika nini?
Nilikuona. Ulikuwa unajifanya sana.
Nikivunja nafanya nikivunja nafanyika
Nyamaza pia wewe, usisumbue mtoto wangu.
Ulikuwa unajifanya kichwa ngumu sana, ndio hiyo?
nini? Nikivunja nafanyika nini?
Haya, sawa, wewe fanya kenye utafanya basi.
Mtoto yangu, nataka nikuulize swali moja.
Usiniite mtoto yako, usiniite mtoto wako.
Nataka nikuulize swali. Nataka nikuulize swali.
Unaweza zaliwa na huyo.
Uliza.
Sawa sawa. Kwa roho yako. Wewe ni bibi yake?
Eh.
Mtoto sitaki kujibu hiyo. Yenyewe nataka nitafute muda wakati nitakuja sasa ndio tuweke kila kitu wazi.
Peleka uongo wako huko.
Daktari.
Sawa.
Shida ni nani?
Pia mimi niko na swali, si umeniuliza yako?
Yes.
Sasa nikuulize, wewe uko na bibi na familia mzuri sana, imesafika kama Yesu, ndio ukuje kutuambia kitu tutafanya na familia.
Muulize huyo Yohana Mbatizaji.
Aya, alafu huyu ameachana na kila mtu, anataka kuendelea na mimi kama familia vizuri, mimi kama bibi yake, unakuja kusema hapa, oh, nisiingie kwa nyumba, nisiingie kwa nyumba.
Labda nataka kaingie kwake.
Wewe ndio unamtakia uzuri kweli?
Nasema hivyo kwa sababu
Huyu ndo anakutakia uzuri kweli?
nasema hivyo kwa sababu niko na reason, sawa sawa.
Nikuulize. Aya, reason.
Niko na reason kwa sababu wewe umetumwa kwake kumrudisha mahali ambapo alikuwa kitambo, sawa sawa.
Alafu daktari. Daktari, niko na swali ingine.
Na nasema hivyo kwa sababu ninavyoongea hivyo kuna wanaume ambao bado naona na wewe kwake sio wewe si mke wake kwake wakati unajipresent, sawa sawa.
Kuna wanaume wengine daktari.
Kuna wanaume wengi na hiyo ndio kazi ambayo unafanya, sawa sawa.
Daktari, nikuulize.
Ni hivyo daktari. Daktari,
Yes.
Niko na swali.
nakuomba tu ufikishe hapo.
Niko na swali.
Ako na wanaume.
Hao wanaume wengi
Kati ya pesa,
Daktari.
Yes.
kati ya pesa na mali na binadamu ni gani ya maana?
pesa.
Ndio maana nimekuelezea kwamba siku ambayo tutapatana.
Si wewe ni daktari wa uzuri, nijibu, kati ya mali na pesa na binadamu ni gani mzuri?
Unajua unaniuliza swali kulingana na vile mama yako amekufunza, na nimekuambia mama yako
Mimi mamangu hajanifunza, hajanilea,
Daktari, daktari nafikiri wewe
amekufunza tabia mbaya,
hajanilea,
unijui.
anti yako
Na vile
Si
amekufunza tabia mbaya.
umelelewa wewe.
daktari mara ya kwanza.
Na vile umelelewa. Na vile umelelewa.
Hapana,
Vile umelelewa.
Si daktari aliniona mara ya kwanza huyu.
hajanilea.
Mimi nitakufumua, mimi nitakupiga.
Si amelelewa na sister yake.
Anajua hizi nini zako.
Wewe lete udaktari. Nakwambia hivi, mimi siogopi Yohana Mbatizaji wala Yesu mwenyewe. Mimi nitakufumua wewe.
Hebu
Sawa basi.
Hey.
jaribu
Poa.
Aya, sikiza, mimi ndio nasema hivi, si
kufanya hivyo.
Wewe lete kigeugeu ninyamazie.
wewe ni daktari wa uzuri na kila kitu, na kuuliza kati ya pesa, acha niite, sijui niite mali ama pesa, kati ya pesa na binadamu ni gani mzuri?
Nipandishe uniteremshe.
Which is good for this man, this very old man? Do you think money will serve him better kuliko binadamu, kuliko kuwa na a companion?
Hata kenye unasema hujielewi sasa wewe mwenyewe.
Nikuulize
Wewe mwenyewe unajielewa, tuambie.
Haujielewi.
Aya, tulieni tu basi.
Unaona kama anakutakia uzuri?
nikuulize mtoto yangu, nataka nikuulize swali mtoto yangu, nikuulize.
Haya basi, nikuachie pesa ubaki peke yako.
I can't blame you. I blame your mother.
Si ulikuwa na pesa?
Sasa mahali sasa naelekea, naona nikikosa
Si ulikuwa na hiyo pesa yote?
Maana kwanza kamzee, mimi nasikia
bibi na nikikosa mali.
Bado
kutapika nikisikia Patrick
Daktari,
unamuita bibi.
ukiongea mbele yangu.
fanya jambo.
Bado unamuita bibi.
Si mimi ni bibi yake.
So daktari amepeana warning.
Yes.
So daktari.
Mimi nimemaliza yangu.
Fanya jambo.
Tafadhali tukirudi tena tusigombane. Tukuje kila mtu
Sawa.
Niachie nafasi ya kutapika.
amebeba mzigo wake, we beba mzigo wake, mzigo wako. Mama Jimmy, beba mzigo wake.
Usiniite.
Mzigo wako kuja hapa.
Nimekwambia wewe nitakupasua kichwa.
Na tafadhali usisahau kuja na dada yako kwa sababu pia tuko na kesi mingi na yeye
Dada yako utamleta wenyewe.
ambaye nafaa akamilishe. Sawa sawa. Mimi nimeshukuru sana. Kuna mahali niko na agano, wacha nifike pia mimi niwahudumie.
Ebu enda, unangojea nini?
Alafu tutaongea zaidi.
Haya, poa.
Tafadhali.
Daktari, nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana.
Nitakushika mkono mtoto wangu.
Asante sana daktari.
Hata mimi nimeshukuru.
Namshike mkono pamoja na mguu.
Asante sana.
Unashukuru nini?
Daktari.
Ukinitafuta si ulikuwa na hiyo pesa yote?
Unamshukuru na bado unaita ubibi.
Ukinitafuta si ulikuwa na hiyo pesa yote?
Ako na suluhisho. Ako na
Suluhisho ndo unamuita bibi.
Ndo nakuuliza swali.
suluhisho daktari. Ako na suluhisho.
Fungua akili.
Sawa basi.
Naumia, na unaona nikiumia, naona nikiumia.
Anafungulia wapi akili zake?
Sawa basi, pata mali yako, si ndio?
Naona nikiumia.
Si ulikuwa na mali yako ukinitafuta?
Ona kamzee venye kanaongeaga utapishi.
Naona nikiumia. Wacha daktari, wacha
Ni
Si nilikwambia hujaumia bado wewe.
nipate mali yangu.
mali bado uko nayo, si tunaishi?
Sijapata, ni kuenda inaenda. Daktari, ile maboto umesikia akiongea ni ya ukweli.
Inaenda wapi?
Daktari, mimi nimeshukuru sana.
Amejuaje hunifulii nguo? Amejuaje nguo sifulii?
Daktari, nimeshukuru sana.
Yes.
Ulikuwa umeoa mama fua?
Nimeshukuru sana. Na tafadhali daktari nisaidie tu. Tusaidie pia familia pia.
Atakusaidia bro. Amepeana warning.
Utasaidika bro, huyu amesaidia watu wengi, so usikuwe na pressure.
Asante sana. Sawa.
Na bado nitakusaidia zaidi ya hapo, kwa sababu unajua kulala na dada yako si kitu ya kuchukulia kirahisi rahisi. So kuna vitu mingi sana ambayo nitakushika mkono.
Mm. Mm.
Na mtoto yangu kama hiyo pembe utakata,
Usiniite mtoto wako.
Mm.
nitakusaidia.
Mi sitaki
Na
Aya.
usaidizi.
utaishi maisha ambayo ni
Sitaki
Hatutaki
yako, maisha ambayo ya
usaidizi.
usaidizi.
Mungu.
Sitaki
Mm.
Sawa sawa.
usaidizi.
Aya.
Mimi nimemaliza yangu, wacha
Nitafanya chochote, nitafanya chochote tu, nitafanya chochote.
Mm.
Ukinisaidia daktari nitafanya chochote.
Atakusaidia bro, usijali.
Kuwa daktari ni kutenganisha bibi na bwana.
Asante sana.
mtoto, yes.
So daktari, huyu unajua yeye hajaelewi hizi mambo. So wachana na yeye. Huyu unajua alitumwa. So wacha
Ulikuwa akitumwa. Ulikuwa.
daktari amewapea warning. So daktari, umepewa siku ngapi?
Nimewapea siku mbili. Kila mtu abebe mzigo wake.
Mbili peke yake, si ndio? Sawa.
Mtoto wangu, beba mzigo wako kuja
Mimi si
Mtoto wako mgani?
nao.
mtoto wako.
Tulizana wewe.
Kuja pia wewe wambeba mizigo yako na usisahau kubeba dada yako akuje hapa kwa sababu atahitajika zaidi kwa hii kesi.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo mzigo kuja ukiwa
Sawa.
Na asipokuja
umenibebea.
Mm.
nitamleta tu, hamna tatizo.
Sawa.
Nimeshukuru sana.
Aya, mimi hata ukiwa mbali si unajua lazima unaweza fanya kazi.
Haya.
Hata mtu akiwa huko.
Haina shida. Hata huyo dada yake hata sasa hatakuja, nitamleta.
Mm. Sawa. Aya. Sawa, asante daktari.
Haya.
Hatukuogopi, hatukuogopi.
Mm? Sawa tu.
Hakuna mwenye anakuogopa.
Sawa.
Wewe naye nyamaza. Sawa nini?
Ngoja uone.
Ona kaka kigeugeu.
Wewe siku ambayo mtapatana nipigie tu simu, niambie
Eh.
Unaniangalia nini?
Mm.
daktari dada yake amekataa kukuja hapo hapo.
Mm.
Nilikwambia utakuja kuregret.
Una regret nini?
Na ndio hii inakam. Inakuja pole pole tu.
Mbona venye huyo ametulia juu alikuwa na mdomo?
Mi nashtuka tu.
Mali
Ha?
Mi nashtuka tu.
zote, mali zote, mali zote.
Unashtuka aje?
Muulize, mali zote nimezikalia Jimmy.
Unashtuka mbona?
Haya.
Wewe ulibaki na nini? Kuna kitu umebaki na mama yote ulikuwa unapewa mamako.
Anatoka wapi? Anatoa nini?
Si ni huyu, si ana nani kila kitu.
Sita mimi mwenyewe sitafuatana na wewe. Zitakuja tu yenyewe. Sitakufuata.
Simuogopi hata huyo daktari mwenye umemleta.
Ni sawa.
Umesema ni Yohana Mbatizaji?
Ni sawa, ni sawa.
Mm.
Tunafaa kuwa
Simuogopi.
Ni sawa, acha
tunamwogopa.
Hakuna. Tunamwogopea wapi Angel?
daktari ashaongea, acha yeye aende pali. Acha tuone.
Wewe naye nyamaza.
Acha tugojee tutulie.
Uko na nini? Uko na nini Patrick?
Sawa.
Nilikwambia nitakushangaza, nitakustua.
Aya, sikiza daktari, tukiachana tu divorce na baki na mali nusu.
Huwezi niwestia time yangu Patrick.
Lakini tukikaa bado mali yote itakuwa yetu.
Sasa uko sure hizo mali zitakuja, uko sure hizo mali zitakuja na daktari ndio huyu ashasema kila kitu.
Daktari
Amesema
Sawa tu.
anasema yeye kama nani?
usivunje, ako na agano fulani
Amesema daktari.
Eh, si ndio?
anaenda.
Daktari ameamua.
So kuanzia saa hizi kuwa careful
Ameamua.
Daktari ndio
mzae.
Haya.
nani?
Nitakuwa.